Famin adillati alquran, miongoni mwa dalili za Qur'an kwamba mwanamke kufunika uso wake ni jambo la wajibu, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waqul, sema Muhammad, lilmu'minati, waambia waumini wa kike, waambie waumini wa kike, amri hii na wahusu wao. Kitu gani? Yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao. Yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Amri ngapi hizo? Amri ngapi hizo? Mbili. Jambo la mwanzo, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao wasiangalie ya haramu. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna, na wala wanawake wasidhihirishe mapambo yao, na wala wanawake wasidhihirishe mapambo yao ya mavazi, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo yanadhihiri, yale ambayo yanadhihiri. Kuna mavazi ambayo ni mapambo kwa mwanamke, mapambo haya hayatakiwi kudhihiri, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo ni yenye kudhihiri. Maana yake mwisho wa siku, hata kama utajifunika vipi, mwisho wa siku nje ya mwili wako kutakuwa kuna nini? Ha? Kutakuwa kuna nguo. Hii ndio illa ma dhahara minha, illa ma dhahara minha. Si wazi jamani, tafahamiana? Kwa maana mwanamke anatakiwa ajifunike kwa si isiyokuwa nguo ya mapambo, kile kitakachodhihiri katika nguo yake ndiyo illa ma dhahara minha, isipokuwa kile ambacho kinadhihiri. Wazi? Naam. Wala yubdina zinatahunna, na wala wanawake wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo yanadhihiri. Waliyadhribna bikhumurihinna, na waangushe, waliyadhribna bikhumurihinna, na waangushe mashungi yao, ala juyubihinna, katika sehemu zao za kifua, yaanguke katika sehemu za kifua, yafunike sehemu zao za kifua. Sawa eh? Waliyadhribna, na waangushe, bikhumurihinna, na watupie kwa mashungi yao, ala juyubihinna, katika sehemu zao za fiki. Aljaib, aljaib hii sehemu unaona hii, afwan, sehemu ya kanzu, sehemu ambapo kwamba unafunga vifungo. Asili ya aljaib ni mfuko wa mbele, huu ndio jaib. Hata Nabii Musa alisema vipi? Udkhul yadaka fi jaibika, katika jaib. Sawa, katika jaib. Huko hii ndio sehemu ya jaib, manake sehemu ya kufunga vifungo hapa kwenye kifua. Kwa hiyo waliyadhribna bikhumurihinna, na wanawake waangushe mashungi yao, ala juyubihinna, katika sehemu ya jaibu yao, katika sehemu za vifua vyao. Wala yubidina zinatahunna, wala wanawake wasidhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna. Jamani, vitu tofauti hivyo. Ile amri ya mwanzo wala yubidina zinatahunna, hapa kitu gani wadhihirishe? Hapa wadhihirishe kwa nani? Ni vitu viwili tofauti. Kule wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara minha, wasidhihirishe isipokuwa yale yenye kudhihiri. Hapa wala yubidina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao. Kwa waume zao wanadhihirishe mapambo yao. Au abaihinna, au mababa zao. Wa in alau, wa in alau, baba, babu, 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 mpaka babu kufika utakapofika. Hawa wote hawa wanaingia katika nani? Katika baba. Sawa eh? Na jamani, mlango wa al-irthi na mlango wa hishma katika Uislamu ni vitu viwili tofauti. Mlango wa al-irthi, tunapomzungumza babu tunamzungumza babu fulani, lakini katika mlango huu wa taghtiyatul wajh, sawa eh? Hapa tunamzungumza nani? Katika maharami hapa tunawazungumza mababu wote. Tunafahamiana eh? Kwa kifupi tunachokijua katika al-irth, anayekurithi ni yule ambaye anatokana na nani? Na mwanamme. Maungano yenu nyinyi ni nani? Mwanamme. Yule ambaye anaungana na mwanamke, una wajukuu wawili wewe. Una mjukuu wa kike lakini wa mtoto mwanamme, una mjukuu mwanamme lakini wa mtoto mwanamke, yupi anarithi?
Anayerithi ni yupi? Ni mjukuu wa kike wa mtoto mwanamme. Huyu mjukuu wa mtoto mwanamke hafanyi nini? Harithi. Kwani na wote ni wajukuu? Hatuzungumzi kwenye mirathi hapa, tunazungumza katika masala ya tahrim, sawa? Hapa tunazungumza katika swala la kiheshima, maanake mababu wote wanaingia, sio kasema a babu huyu haingii au bibi huyu harithi. A, hatupo katika masuala ya mirathi. Tunafahamiana vizuri? Tayib, naam. Kwa au abaihinna, au mababa zao, au abai buulatihinna, au mababa wa waume zao. Nani hao? Nani wanakuwa wakwe? Mababa wa waume, au abnaihinna, au watoto wao wa kiume. Mtoto wako wa kiume, dhihirisha mapambo mtoto wako wa kiume. Na tukizungumza mtoto tunamzungumza nini? Wa in nazalu, na kuteremka chini, mtoto wako, ehe, mjukuu, ehe, kilembwe, ehe, kinying'inya, kinani kinani, wote hao wote wanaotokana hawa, basi na wao wanaingia hapo. Au abnaihinna au abnai buulatihinna, au watoto wa kiume wa nani? Wa mume, au watoto wa kiume wa mume, abnai buulatihinna, au watoto wa kiume wa waume zao, kwamba wewe umeolewa hali ya kuwa huyu mume huyu ana watoto wake huko, muradi kwamba baba yao ndio mume wako wewe, basi hawa watoto na wewe hakuna shaka tayari hawa ni nani? Hao ni maharimu zako, sawa eh? Naam. Au abai buulat au abnai buulatihinna au ikhwanihinna, au makaka, kaka zenu, min jihati imma shaqiq au min jihati al-abi au min jihati al-um au min jihati al-um au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna, au watoto wa kiume wa kaka. Wewe utakuwa nani? Wewe mwanamke, watoto wa kaka watakuwa ni nani zako wewe? Na watakuwa ni wanao ambao wewe utakuwa ni nani? Wanakuta vipi? Shangazi. Sawa eh? Wewe ni shangazi. Kwa wewe shangazi, kwa wale watoto kaka zako wale, una uwezo wa kudhihirisha mapambo kwa wao, au bani ikhwanihinna au bani akhawatihinna, au watoto wa kiume wa dada. Watoto wa kiume wa dada ni wanani hao? Wanao. Wewe watakuta nani? Watakuta nani wewe? Khalo. Watakuta khalo, mama mkubwa, mama mkubwa mkubwa anakuta mpuu, au sio? Au bani akhawatihinna au nisaihinna, au wanawake wenzi wao. Hii wanawake wenzi wao utakuja kuona ni nani wanawake wenzi wao, min muslimati au min jinsi ni katika manake. Je, mwanamke ana uwezo wa kuonyesha mapambo yake kwa nani? Kwa mwanamke aliyekuwa ni kafiri au vipi? Tutakuja kuiona hii insha Allah. Kwa au nisaihinna, au katika wanawake wenzi wao, au ma malakat aymanuhunna, au wale ambao mikono yenu ya kuume imewamiliki, hao ni watumwa wenu, au tabi'in, au atabi'ina, hawa wale wenye kuwafuata wale, lakini kwa sharti ghairi ulil irbati minar rijali, ambao hawana matamanio katika wanaume. Hapa tabi'in jamani, tunazungumza wale ambao mnaishi nao katika nyumba, ima ikiwa ni watumishi wenu au ikiwa ni watu ambao ndani mule wanasaidia kazi au wanafuata kula au lakini ni watoto wa nyumbani, lakini sharti iwe nini? Ghairi ulil irba, ghairi ulil irbati minar rijal, ambao wao hawasumbuliwi na matamanio, matamanio kwa wao hayapo, ndo ghairi ulil irbati minar rijal au tifli, au watoto wadogo, alladhina, ambao lam yadhharu ala aurati nisa, haijawadhirikia wao bado nini? Tupu za wanawake. Angalia, imekuja au tifli. Tifli ni mufrad au ni jamu? Atifli ni mufrad au ni jamu? Ni mufrad. Lakini kwa nini imekuja alladhina au tifli alladhina? Kwa lugha yetu ilikuwaje vipi? Au tifli alladhi, mnifahamu sijui eh? Naam. Alif wa lam jamani, eh? Kiingia kwenye mufrad taumu, si ndio eh? Kwa hiyo inakubali au tifli alladhina lam yadhharu ala aurati nisa, wao bado haijadhihiri kwa wao tupu za wanawake, hawafahamu masuala ya jimaa eh? Hata waone hivyo hawaelewi, bado ni wadogo. Naam. Wala yadhribna biarjulihinna, wala wanawake Wasipige miguu yao wakati wa kutembea, biarjuli liyulama, ikawa ni sababu ya kujulikana ma yukhfina, yale yaliyofichikana, min zinatihinna, katika mapambo yao. Kuna mapambo katika mwili, ukitembea kwa fujo fujo hivi kidogo vitalia lia vile visauti visauti vya mapambo vile. Kwa hiyo wanawake mkitembea tembeeni taratibu, sawa, ili asijakadhihiri yale mapambo, wakasikia sauti, fayatma alladhi fi qalbihi maradh. Kuna watu wana maradhi, wakisikia tu milio ya mapambo fulani, basi mioyo yao ina maradhi. Watubu ila Allahi jami'an, tubuni kwa Allah nyote, ayuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tayib, nimeipita aya mbio mbio kwa sababu tafsiri yake inakuja chini, sawa eh? Wa bayanu dalalati hadhihi alaya, na kubainisha kutolea dalili aya hii, ala wujubi alhijabi, juu ya uwajibu wa hijab, ala almar'ati, kwa mwanamke, anir rijali. Wa bayanu dalalati hadhihi alaya, na kubainisha dalili ya aya hii, ala wujubi alhijabi ala almar'ati anir rijali alajanib wujub, juu ya uwajibu wa kujitenga au wa kujiwekea kizuizi mwanamke kwa mwanamume wa kando, katika sura tofauti. Hii aya refu, kuna sura tofauti, kuna wujuhun shatta. Wajhu ya mwanzo, anna Allah ta'ala, hakika ya Allah tabaraka wa ta'ala, amara almu'minat, amewaamrisha wanawake, bihifdhi furujihinna, kuhifadhi tupu zao. Wal amru bihifdhi alfarji, na amri ya kuhifadhi utupu, amrun bihi, ni amri ya kuhifadhi utupu, wa bima yakunu wasilatun ilayhi, na kile ambacho kitakuwa ndiyo wasila ya kuelekea kwenye utupu. Anna Allah subhanahu amara almu'minat, Allah tabaraka wa taala amewaamrisha waumini bihifdhi furujihinna, kuhifadhi tupu zao. Wal amru bihifdhi alfarji, amri iliyokuja kuhifadhi utupu. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Amri ni kuhifadhi utupu. Amri hii ni amrun bihi, ni amri ya kuhifadhi utupu, wa bima, na kile ambacho yakunu, kitakuwa hicho, wasilatan, wasilatan itakuwa ni habari ya nini? Habari ya yakunu, sawa. Wasilatan ilai, itakuwa ni wasila ya kupelekea katika kuhifadhi utupu. Ifahamika eh? Amri ya kuhifadhi utupu ni amri ya kuhifadhi utupu, lakini kadhalika ni amri ya kile ambacho kinapelekea katika kuhifadhi utupu. Tunafahamiana? Tayib. Wala yartabu aqilun, wala hapati shaka mwenye akili, anna, ya kwamba min wasailihi, katika wasila, katika njia zitakazopelekea mtu kuhifadhi utupu wake, ni taghtiyatul wajhi, ni mtu kufunika uso wake. Anayekusudia kikweli kweli kuhifadhi utupu wake, basi analazimika kuhifadhi nini? Uso wake. Lianna, kwa sababu kashfahu, kukashifu uso, sababu linadhari ilaiha, ni sababu ya kuangaliwa wewe mwanamke. Wataamuli mahasina, na mtu kuzingatia nini? Uzuri wake, kwamba mtu ana moyo huu, moyo wake unaanza kujadili baada ya kunini? Baada ya kuona. Kwa jambo la mwanzo ni jicho, kwa taamuli mahasina, na mtu kuzingatia ule uso wake, wataladhudh bidhalik, na mtu kupata ladha katika kule kuangalia. Na ndio maana al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Al-Fawaid na maneno anasema, sawa, Al-Imam Ibn Qayyim ana maneno katika Al-Fawaid anasema kwamba mpaka mtu anafanya madhambi, basi lazima kwanza awe na quwwatul imsak, Awe ana nguvu ya kujizuia kufanya maasiya. Ukikosa nguvu ya kujizuia kufanya maasiya, basi. Kwa hiyo jambo la msingi, shetani anapokuja kwanza, dafi'ul khatarata, Ibn Qayyim anasema dafi' al-khatarata, zuia yale mawazo yanayokupitikia. Dafi'ul khatara, kitu kinakupitikia tu kwenye akili kianze kukuzuia katika hatua ya mwanzo. Fa in lam taf'al, ikiwa hujaweza kuzuia ule wasiwasi, yale mawazo yalipokupitia, swarat fikra, ule wasiwasi unaondoka, unakuwa ni fikra. Sasa unaanza kulifikiria. Ikiwa ilikupitikia tu mwanzo jambo la zinaa, dafi huko huko, ukiliachia inakuwa ni nini? Ni fikra. Ikija ikiwa ni fikra, fadafi alfikra, zuia fikra upesi, fikra yako izuie. Fa in lam taf'al, kama hujaizuia fikra yako, swarat shahwa, itakuwa ni shahwa, taanza kulipenda. Kwani kuna ubaya gani sasa? Shahwa hiyo inakupendezesha jambo. Faharibaha, shahwa ipige vita. Fa in lam taf'al, kama hujaizuia hiyo shahwa hiyo, swarat azima wa himma, inakuwa ni makusudio sasa na bidii ya kuliendea. Azima ni makusudio, yazuie makusudio, bidii izuie. Fa in lam tadfa'aha sarat fi'la wal iyadhu billah, ikiwa hujazuia makusudio yako, inabadilika kutoka katika azima inakuja katika nini? Fi'la, inakuwa ni kitendo. Fa in lam tatadaraku biddi, ikiwa hujakizuia cha kitendo ndo kushafanya. Kama ilikuwa ni zina, tayari zina imefanya, basi kama hujajidiriki, wal iyadhu billah, sara ada, itakuwa ni desturi. Tunakuwa hajali tena yeye kuzini lolote lile, hajali yeye kubeti, kwa sababu mwanzo ulimpitikia tu maisha magumu, mimi kazi yote nafanya sasa hivi. Hii ni kwa nini? Hatara, hatara, mawazo alimpitikia. Lakini si unaweza kubeti kamari, ikawa ni fikra, ukaanza kujadili nini? Fikra sasa, kubeti, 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 umeshindwa kuizuia, ikawa ni shahwa, matamanio. Kwani watu wanabeti vipi sasa? Shahwa, shahwa hiyo hujaipiga vita, na kwa nini? Azima, unaanza kukusudia sasa. Sasa bwana, na mimi hata siku moja fulani kanunua kiwanja kakubeti tu, fulani kanunua Honda kakubeti tu, inakuwa ni azima. Ikiwa hujaizuia azima yako, swarat fi'la, kinakuwa ni kitendo, unaingia kwenye kubeti. Ikiwa hujajidiriki pale mwanzo pale, tayari kushabeti wewe, haya kushabeti, hujajidiriki, itakuwa ni nini? Ada, inakuwa ni desturi tena, mpaka tu ukiambiwa wewe unaona kwani dhambi hii tu, mbona dhambi ziko nyingi? Umelibadilisha sasa, limetoka kule ulikotoka, ilikuwa ni khatara hii. Tunafahamiana? Kwa hiyo ndio kama hili jambo la kashfu, la jambo la kashfu alwajhi, jambo la kashfu alwajhi. Kwa Sheikh anasema li anna kashfahu, kwa sababu kukashifu uso sababu linadhari ilaiha, ni sababu ya mtu kumwangalia, wa taamuli mahasinaha, na kuzingatia nini? Uzuri wake, wataladhudh bidhalik, na nini? Kuliwazika, wataladhudh, na mtu kuliwazika, kupata ladha na uzuri wake. Wabitali, na kinachofuata, waliyadhu billah, ila alwusuli walittisal. Mwisho hapo nasema business imefanya nini hapa? Hapa imekwisha. Naam. Kwa hiyo wabitali, kinachofuata hapo sasa, ila alwusuli, kulifikia, walittisal, na watu kukutana. Alittisal kama kubadilisha namba za simu, unabadilisha tena. Kumbe siku ya mwanzo alikuona tu sura yako, siku ya pili akakuona sura, siku ya pili akafanya hivi, yakaenda zikapanda zikapanda mpaka ikapatikana al-usuli wal-ittisal. Wal fil hadithi, ndio maana katika hadithi ikaja al-ainani tazniyani, macho mawili yanafanya nini? Yanazini. Wazinahuma an-nadhar, na kuzini kwake ni kufanya nini? Ni kuangalia. Je, hii ni zina hakikia? Kwa sababu Allah anasema azani wazani, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, na Mtume al-ainani yazniyani wazinahuma an-nadhar. Je, mwenye kuangaliwa ataingia kwenye kauli ya Allah? Hapa maana yake ndiyo wasail, maana yake huku kuangalia ndiyo wasila inayokupelekea katika kulisadikisha jambo lako, ima kufanya au kutofanya.
Huu ni mlango wa nini? Saddu dharai, ni katika mlango wa saddu dharai. Wazinahuma an-nadhar, na kuzini kwa macho ni kuangalia, ila anqala, mpaka aliposema walfarju, na utupu nao yusaddiq, unasadikisha jambo hilo, au yukadhibu, au unakadhibisha. Ima utafanya utupu au haufanyi, lakini zina ilianza awali, siku ya mwanzo unayomwangalia, basi zina ilianza pale, waliyadhu billah. Sawa? Fa idha kana, itakapokuwa taqtiyatul wajhi, kufunika uso, min wasaili, na ni katika wasila, hifdhul farji, ni katika wasila za kuhifadhi utupu, kana maamuran bihi, basi itakuwa ni jambo lenye kufanya nini? Lenye kuamrishwa. Simuelewa kwamba iko wapi amri iliyosema tufunike, wanawake wafunike nyuso zao katika maneno ya Allah haya, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, ya kwamba wal amru bihifdhi alfarji, amri ya kuhifadhi utupu, amru bihi, ni amri ya kuhifadhi utupu wenyewe, wa bima yakunu wasilatan ilaihi, na ni amri kwa kile ambacho itakuwa ni wasila ya kukufikisha katika nini? Katika hiyo kuhifadhi utupu. Sawa? Ndio shaka anasema fa idha kana, itakapokuwa taqtiyatul wajhi, jambo la kuufunika uso, min wasaili hifdhil farji, ni katika wasail, ni katika njia za kuhifadhi utupu, kana maamuran bihi, basi kuhifadhi uso itakuwa limeamrishwa. Lianna alwasaila, maneno yapigie mstari, lianna alwasaila laha ahkamul maqasid, kwa sababu wasail ina hukumu ya makusudio. Lianna alwasaila laha ahkamul maqasid, kwa sababu makusudio ni kitu gani? Ni kuhifadhi utupu ili mtu asizini. Lakini mpaka mtu anazini kuna jambo gani? Lazima mtu aangalie. Huwezi kutoona, we kutoona alafu ukaenda kazini, haiwezekani. Ina maana alwasail laha ahkamul maqasid, alwasail laha ahkam almaqasid. Tayib, naam, naam. Nukta ya mwanzo imefahamika hiyo jamani? Tayib, Allah barik. Naam. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah tabaraka wa taala, waliyadribna bikhumurihinna. Wajhu ya pili hiyo, wajhu ya mwanzo katika aya tumemaliza kwamba kufunika uso ni nini? Ni wajibu. Dalili iko wapi? Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Vipi hapo? Wal amru bihifdhi alfarji amrun bihi wa bima yakunu wasilatan ilayhi. Lakini kadhalika nini? Lianna alwasail laha ahkam almaqasid. Tumemaliza. Tunaendelea katika nukta ya pili, wajhu ya pili, waliyadribna, na waangushe wanawake, bikhumurihinna, kwa kutumia mashungi yao, ala juyubihinna, mpaka chini ya vifua vyao. La. Kama kuna vitabu imezidi wapewa wanafunzi. Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na waangushe wanawake mashungi yao, ala juyubihinna, mpaka katika sehemu za vifua vyao. Fa innal khimara, hakika ya khimar. Nini maana ya khimar? Nini maana ya khimar? Ma ni kile ambacho takhmuru bihi almar'a, sawa, ni kile ambacho kinamfunika, takhmuru bihi almar'a ra'saha, anafunika mwanamke kichwa chake, wataghtiyatihi watughtihi bihi, na kinamgubika, watughtihi bihi. Fa innal khimara, hakika ya alkhimar, ushungi, ma ni kile ambacho, fa innal khimara, hakika ya alkhimar, ma ni kile ambacho takhmuru bihi almar'a, mwanamke anajifunika kupitia hicho, ra'saha, kufunika kichwa chake, wataghtiyahu bihi, na ni mwenye kujigubika yeye. Kalghadafa idha kanat ma'mur, kalghadafa, kama vile ghadafa. Ghadafa tumie neno gani? Mwevuli, kawa, sawa? Ni kitu ambacho kama kinakaliwa juu yake, kinakaliwa juu yake, sawa? Fa idha kanat ma'mura, itakapokuwa Ni chenye kuamrishwa. Fa idha kanat maamura, itakapokuwa mwanamke ni mwenye kuamrishwa, bi an tadriba bil khimari, kuangusha shungi lake, ala jaibiha, katika sehemu yake ya kifua, kanat maamura, mwanamke huyo atakuwa ni mwenye kuamrishwa, bisitri wajhiha, kustiri nini? Uso wake. Sawa eh? Imma li'annahu min lazimi dhalik, imma uso utaingia katika mlango wa nini? Mimbabi allawazim, katika mlango allawazim. Mlango allawazim ni kitu gani? Mlango allawazim, sema kwamba bwana, nakupa taarifa, ndugu yangu yuko hospitali kajifungua leo, alafu mzee unaniuliza mwanamke au mwanamume? Dhahir lawazim, madhali kajifungua ni nani wewe? Ni mwanamke. Hili katika lawazim, usiulize. Sasa ikiwa mwanamke aangushe kishungi chake katika sehemu yake ya kifua, kwa nini hichi kishungi sasa ukivue katika sehemu yake ya uso, lakini useme kwamba sehemu yake ya kifua aifunike na shingo yake aifunike? Kwa nini uso uvue? Kwa dalili gani uso uvue? Umenielewa sijui? Tena mbele tafahamu. Fa idha kanat maamura, manake fa idha kanat almar'atu maamura, itakapokuwa mwanamke ni mwenye kuamrishwa, bi an tadriba bil khimari, kuangusha kishungi, ala jaibiha, mpaka katika sehemu yake ya kifua, kanat maamura, mwanamke huyu atakuwa ameamrishwa kwa dalili hiyo hiyo, bisitri wajhiha, kustiri nini? Uso wake. Imma liannahu min lazimi dhalik, imma tutauchukua uso katika mlango wa nini? Allawazim, katika mlango allawazim, au bilqiyas, au tutumie kiasi. Kwani uso na hicho kifua kipi ambacho kina fitna zaidi? Mtu anaangalia wapi? Tukirudi kwenye kiasi tutapata kwamba ni nini? Ni uso. Manake mtu anapoulizia uzuri wa mtu anaulizia nini jamani? Kichwa chake, anaulizia mgongo wake. Urfan, unapoulizia uzuri wa mtu manake unaulizia nini? Uso wake. Naam. Kwa hiyo ima itaingia uso katika mlango allawazim au itaingia katika mlango wa nini? Katika mlango wa alqiyas. Fa innahu, kwani kwa hakika, idha wajaba satru nahri, itakapokuwa imewajibika kustiri shingo yake, waswadri, na kustiri kifua, kana, basi itakuwa wujubu satri alwajhi min babi aula, itakuwa uwajibu wa kustiri uso min babi aula, ni katika jambo lenye kutangulizwa zaidi, lenye kustahiki zaidi. Liannahu, kwa sababu uso maudhi'ul jamali wal fitna, uso ndiyo sehemu ya uzuri na ndiyo sehemu ya fitna. Fa inna nnasa, hakika ya watu, alladhina, wale ambao, yatatalabuna, wanatafuta jamala sura, wanatafuta uzuri wa sura. Manake wapo ambao wanatafuta uzuri wa sura, wapo ambao wanatafuta uzuri wa nini? Uzuri wa nini? Wa tabia. Wanatafuta uzuri wa tabia, sawa. Kwa wale ambao yatatalabuna jamala as-sura, wanatafuta uzuri wa sura, la yasaluna illa an alwajhi, hawaulizi isipokuwa kuhusu uso wake. Fa idha kana jamilan, itakapokuwa uso wake ni mzuri, lam yandhuru ila ma siwahu, hawaelekezi chengine chochote kwa kisichokuwa hicho. Nadharan dha ahamia, kwa kuangalia chenye umuhimu kwa wao. Nadharan dha ahamia, kwa kuangalia chenye umuhimu kwa wao. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, idha qalu, patakaposemwa fulanatun jamila, fulani mzuri, iko kauli hii itatoka fulani mzuri, lam yufham, hapafahamiki, min hadha alkalam, katika maneno haya, illa jamalul wajhi, isipokuwa uzuri wa nini? Uzuri wa uso. Naam. Fatabayana, basi hapa ikabainika, anna alwajha, kwamba uso huwa maudhi'ul jamal, ndiyo sehemu ya uzuri. Huwa maudhi'ul jamal, ndiyo sehemu ya uzuri. Talaban wa khabaran, kwa kutaka na kwa kutolea habari. Ima ikiwa ni talab, Ikiwa ni talab kwamba bwana, mimi natafuta mke aliyekuwa mzuri, unayemsikia talaban, basi maana yake ni nini? Ni uso. Wa khabara, na mtu yuko anakutolea habari fulani mzuri, basi kufahamu kwako utakuwa ni ufahamu uzuri wa nini? Uso. Sawa eh? Fa idha kana kadhalik, ikiwa basi ni hivyo, fa kaifa yufahamu, vipi ifahamike anna hadhihi shari'ata alhakima, hii sheria ambayo kwamba alhakima, ambayo kwamba ina hikma iliyotimia kila pahala, taamuru, iamrishe bisatri sadri, kustiri kifua, wanahari, na kustiri shingo, thumma turakhis, kisha iruhusu fi kashfi alwajhi, katika kukashifu uso. Haiwezekani, kwa sababu uso ndio maudhi'u nini? Maudhi'u aljamali wal fitna, ndio sehemu ya uzuri na ndio sehemu ya fitna. Naam, kwa hiyo hiyo ndio katika sura ya kuitolea dalili, waliyadhribna bikhumurihinna, na wanawake waangushe mashungi yao, ala juyubihinna. Fahalil murad, je makusudio bidharbi alkhimari, ya kuangusha. Ibn Uthaymeen anasema katika tafsiri yake, bidharbi alkhimari, ya kuangusha mashungi, ala aljayb an yakuna min tahti alwajh, iwe chini ya uso. Maana yake hicho kishungi kianze kwenye shingo kije hapa. Je, ni makusudio yake iwe tahta alwajhi bihaithu yabqa alwajhu makshufa, kwa sura ambayo uso ubaki wazi, waljaibu mastura, na kifua chenye kustiriwa. Au anna almaana, au maana yake anna dharba bilkhimari, kwamba kule kuangusha kile kishungi ala aljaib, katika sehemu ya kifua, maran bilwajhi, imepita katika nini? Katika uso. Kwa maana sura ya mwanzo tukiutoa uso, kwa maana kishungi kije kianzia kwenye nini? Shingo, kwa sababu amri imekuja waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, kwa kije katika shingo, kije kwenye kifua. Hii ndio makusudio. Au makusudio ya kwamba amri iliyokuja kufunika kifua, manake ndiyo amri iliyokuja kufunika kutoka juu mpaka kwenye kifua. Sawa? Sheikh anasema lianna hadha huwa al-aqrab, al-khimaru yanzilu min al-a'la. Sawa jamani, al-khimaru yanzilu min al-a'la. Jamani, kishungi ni chenye kuteremka kutoka juu, yani min fawqi ar-ra's, kutoka katika sehemu ya kichwa. Thumma aljayb, kisha katika sehemu ya kifua. Idha wajaba satruhu falwajhu min babi aula. Thumma, kisha aljaibu, hichi kifua hichi, idha wajaba satruhu, itakapokuwa pamewajibika kustiriwa kifua, basi falwajhu min babi aula, basi uso katika.